JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kila sifa kamilifu zinamstahiki Allah, ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nikisimama hapa kwa niaba ya familia, nimesimama kwa ajili ya kuzipeleka shukurani za dhati kwa ndugu, jamaa na marafiki kwa ushirikiano wenu ambao mmeacha shughuli zenu, mmeacha kazi zenu, mmeacha mengi ambayo mngeyafanya, lakini hamkuyaona kwamba leo yana msingi kuliko kuja kujumuika nasi kushirikiana katika swala hili ambalo tunalolifanya. Nimepewa nafasi kuzungumzia au kutoa shukrani kwa niaba ya familia kwa kuwa bado yapo yengine ya msingi nilitaka labda kuyahusia. Moja katika jambo ambalo nilitaka kulizungumza katika msiba huu ni swala la watu kuwa wanachafua mashirika. Katika msiba huu kuna jambo limefanyika ambalo lilitaka kutuletea shida kubwa kwa sababu tu ya midomo ya watu. Mtu anapenda kuongea asichokijua ili mradi aonekane anaongea. Huenda tungemstiri ndugu yetu toka jana, lakini tumeanza kusubiri mwili kuanzia juzi jana mpaka marehemu amekuja kufika hapa usiku. Sababu kubwa za msingi ni watu kuongea ongea mambo yasiyowahusu. Kweli sisi ni familia maskini, siwezi kuzungumza nikajifaharisha. Familia maskini sana, kiasi kwamba tunahitaji msaada wenu sana, lakini tunahitaji msaada wa pesa kutusaidia kumaliza msiba. Hatuhitaji msaada wa maneno machafu, hatuhitaji msaada wa kuleta ugombanishi, hatutaki msaada wa kuleta vurugu kwa kupitia msiba huu. Tafadhalini katika hilo. Ambaye na misaada yake aina hii hatuitaki sisi kama familia. Jana kuna taarifa chafu imezushwa mpaka ikafikia dereva Kigoma akasimamisha gari, akakataa leti marehemu, akasema mimi siendi. Watu wakaanza negotiation masimu huku na kule, watu kuhangaika mpaka kulimaliza yule ikachukua masaa. Ikawa ni moja ya sababu ya kuhakikisha mtu anakuja kufika chelewa, mpaka imefikia sasa tumezika leo. Mzigo huu mkubwa umekuja kuanguka kwetu sisi familia. Tunalaumika kwenye shirika kwamba sisi wanafamilia ndio tumefanya makosa. Lakini wako watu kwa starehe zao, kwa pombe zao, kwa bangi zao wanaanzisha yao wanayotaka kuyaanzisha. Lakini pia tumepata mzigo wa pili. Kila siku kijiji kinachukua nafasi ya kulisha siku ya kuzika, kwa sababu siku ya kuzika watu ni wengi. Familia ina mzigo mkubwa, haina uwezo wa kulisha watu siku ya kuzika. Kijiji kimeandaa kulisha jana siku ya kuzika kwa kutarajia kwamba watu watakuwa wengi. Wapumbavu wajinga, kwa faraha zao au kwa bangi zao na pombe zao, wametusababishia jana hatukuzika. Leo tunakuwa na mzigo mkubwa kiasi kwamba tunashindwa tutaubeba vipi. Ndugu zangu, yapo maneno ambayo Yalizungumzwa kwamba juzi marehemu amechelewa kuja, mpaka jana amechelewa kuja. Kisa kikubwa eti ni kwa sababu tumeombwa pesa na tumechelewa kutoa pesa kama wanafamilia. Tumeomba hela. Naona muda Sheikh, najua kabisa kama kuna jambo la msingi, lakini hili tulizungumze, maana mambo haya tukiacha kuyazungumza hapa yatatendeka sehemu nyingine. Tafadhalini, naomba radhi kwa hilo mashehe, ni jambo la msingi sana mwana. Kwa hiyo hili swala jamani, niombe tu kusema ya kwamba zikatoka taarifa, watu wamekwenda mpaka kwa viongozi wa shirika kusema kwamba dereva ametaka tumpe pesa. Jamani, aliyokuwa kwenye ushahidi huo ni nani? Na ambaye aliyokuwa kwenye tukio hilo ni nani? Mambo ya msiba mimi nayafuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kila kitu mimi mwenyewe ninakisimamia. Sijaona mtu ambaye amekuja kuniletea shilingi 2000 za mchango zaidi ya ule uliopitishwa hapa jana tukapata kama ni 40,000 na ngapi. Lakini toka msiba umeanza ni maneno na maneno na maneno. Niseme kwamba iwe ni mwanzo na mwisho wa maneno haya na yale katika msiba huu. Huu msiba hauko hapa kwa ajili ya kuleta vurugu au iwe ni sababu ya kutafuta sababu katika mashirika au katika watu au katika jamii. Hamna kitu kama hicho. Na kabla ya kuwapa mashehe kuendelea, niombe radhi mashehe, sisi ni familia maskini. Siwezi kujifaharisha kabisa kabisa. Msiba huu ni mkubwa na unahitaji mchango. Niwe mkweli, hali na kifo hiki cha huyu marehemu na watu ambao tunawapata hapa na mfuko wetu kisi umetoboka, hatuwezi. Nisijifaharishi kwamba kuna uwezo wa kubeba msiba, na hatuna ndugu wa Ulaya, hatuna ndugu wa Ulaya. Hivyo mimi nizungumze tu wazi, tunaomba michango. Tunaomba watu watuchangie michango, watu wakusanye, watuletee boksi, watuchangie tuendeleshe msiba. Mtu anazungumza anakufa anasema ukweli. Kwa hiyo tunaomba mashehe lisimamieni hili la mchango, watuchangie kwanza, alafu baadaye waendelee kutusema huku wameshatuchangia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naomba basi tuwe wavumilivu kidogo kuongea maneno mengi ili tufike mahala tuje tukaelewane. Ninafikiri kwa utaratibu ni kweli wangeleta vile vibakuli viwili vikae maeneo haya. Salu ala nabii, salu ala nabii. Si kikwetu anasema mfiwa asili yake anakuja kupewa. Mfiwa anakuja kufanya nini? Kulishwa. Na moja ya kulishwa ndio hizo bakuli mbili kuweka maeneo haya ili wafike mahala kwamba watumie. Salu ala nabii, salu ala nabii. Lengo na mazumuni wafike mahala wafiwa wale na wao vile vile. Lakini nyanja za kula zina aina nyingi. Kuna mtu anaweza akaleta ugali, mwingine akaleta pesa, mwingine akaleta kitu mbalimbali. Lengo na makusudio familia ifanye nini? Watumie wale. Mtume Muhammadi, Mtume asema hivi, ismeu ahla aljafari tuami. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watengenezeni watu wa familia ya Jafari chakula. Kwa nini ikaja hilo? Kuna sababu maalum, lakini kwa sababu lengo na mazumuni aliyokuwa na chochote, basi tunakaribisha waanze kuweka Kwenye hivyo vijibakuli hapo, na huku mambo yanafanya nini? Yanaendelea. Katika kuendelea, huyu kijana kuna historia ya kijiji hichi pia. Wanasema wapo wa protokoli ambao walikuwa wanahusika na huyu kijana, na wao vile vile walihitaji kuja kueleza walau neno moja. Sasa hao kama wapo basi tunawakaribisha waje, kama wapo waje. Aje mmoja tu, aje mmoja tu. Jamani, huko michango inaendelea, lakini kama kuna yule ambao waliokuwa wanahusika na protocol, basi aje waongee walau neno moja. Tunawakaribisha, kwa sababu nimepokea taarifa hiyo kutoka kwa ndugu wa familia.
Wewe una gimbi uchomoa tu.
Ndugu wa familia ndo alikuja kunipa ripoti hiyo. Sasa kama wapo, ninawakaribisha waje ili waongee neno moja, na huku tunaendelea na michango. Tutoe jamani, kwa ajili ya Mungu, si kwa sababu ya yeyote. Tunamtolea Mungu. Hebu tuache kelele jamani. Kwa hiyo jamani, naona huyu anahusika na protocol mpaka sasa hivi hawajaonekana. Basi kiongozi anahusika na masuala ya pikipiki, yule anahusika na masuala ya pikipiki pia, njoo uongee neno moja, neno moja tu.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.